Serikali imeendelea kuhakikisha inadhibiti matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya kwa lengo la kuwanusuru wananchi wake kuathirika. Katika kipindi hiki, serikali imefanikiwa katika udhibiti wa dawa hizo kama ifuatavyo. Jumla ya kilo 35,227.5 zilikamatwa ambapo zilijumuisha kilo 1124.52 za heroin, gramu 811.3 za cocaine, kilo 22,741.10 za bangi, kilo 10,931.72 za mirungi, gramu 4.92 za morphine na kilo 428.60 za metamine. Aidha, katika dawa za kulevya zilizokamatwa, kilo 859.36 zilikamatwa siku moja kwa watuhumiwa saba raia wa Iran na kuvunja rekodi kuwa ni ukamataji wa kwanza wa kilo nyingi zilizokamatwa kwa pamoja tangu nchi yetu ipate uhuru. Na hii inadhihirisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya vipo imara na mipaka yetu pia ipo imara. Tunaweza kukamata dawa hizi. Aidha, ekari 185 za mashamba ya bangi na ekari 10 za mirungi ziliteketezwa mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji. Vile vile kliniki sita za tiba ya methadone zimeanzishwa ambapo kliniki moja ipo mkoani Songwe katika mji wa Tunduma, kliniki moja ipo jijini Arusha na kliniki nne zipo jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tegeta, Segerea, Mbagala na Kigamboni. Uanzishwaji wa kliniki hizo kunafanya jumla ya kliniki 15 kuwepo nchini zikihudumia zaidi ya waathirika 10,600 wa dawa za kulevya kila siku, kila siku. Vile vile serikali imekuwa ikisimamia upatikanaji wa uhakika wa dawa za methadone kwa ajili ya tiba ya waraibu wa heroin kwa kusimamia uagizaji, usambazaji na udhibiti wake. Vile vile vijana 200 wanaopatiwa matibabu kwenye kliniki za methadone wamejumuishwa katika programu za kukuza ujuzi kupitia vyuo vya VETA ili kuwajengea ujuzi na kufanya kazi za kiuchumi na kuachana na dawa za kulevya kabisa. Pia vimeanzishwa vilabu, yani clubs, vilabu vya kupinga dawa za kulevya mashuleni na elimu imetolewa kwa walimu 66 ili kuwawezesha kusimamia vilabu hivyo. Aidha, elimu juu ya tatizo la matumizi ya biashara ya dawa za kulevya iliwafikia wanachuo 1700 katika vyuo mbalimbali nchini. Vile vile elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya imekuwa ikitolewa kupitia vyombo vya habari kama vile televisheni, magazeti, warsha za kitaifa, mbio za mwenge, makongamano pamoja na mitandao ya kijamii kuhusu madhara ya dawa hizo, ambapo inakadiriwa zaidi ya wananchi milioni 10 wamefikiwa na elimu hiyo ya masuala ya udhibiti wa dawa za kulevya. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia wimbi la vijana kuingia kwenye matumizi ya biashara ya dawa hizo. Tukienda eneo lingine ambalo pia ni muhimu, ndugu waandishi wa habari, lipo eneo la maadhimisho ya sherehe za kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu imekuwa ikiadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania bara kila mwaka kwa lengo la kujenga umoja, utaifa na uzalendo katika nchi yetu. Hivyo maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara yalifanyika tarehe 9 Disemba 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na katika maadhimisho haya sisi wengi tulikuwepo pale na waandishi wa habari na tulishuhudia kwa kweli marais Wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC wasiopungua sita walifika wenyewe. Walikuwepo pia waziri mkuu kwa mfano wa nchi ya Eswatini na viongozi wengine wengi. Kwa hiyo hii ni imani kubwa waliokuwa nao nchi mbalimbali kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.